بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lilalamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutupa uhai na afya nyingine katika kuendelea kuangazia mafundisho mbalimbali, tafsiri pamoja na mafundisho mbalimbali ya sura zilizoteuliwa katika kidato hiki cha pili kwa upande wa somo letu hili la elimu ya dini ya Kiislamu katika sehemu ya Qur'an. Na leo biidhnillah tutaangazia kuhusiana na Suratul Maun. Suratul Maun ambayo ni sura ya 107 katika mfululizo wa sura katika mashaf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wayamna'una alma'un. Tafsiri ya sura hii Suratul Maun. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah rehma mwenye kurehemu. Alladhi yukadhibu biddin, je, unamjua yule anayekadhibisha dini? Fadhalika alladhi yukadhibu, huyu ni yule anayemnyanyasa yatima. Wala yahudhu ala ta'ami miskin, wala hajihimizi kuwalisha maskini. Fawailul musallin, basi adhabu kali itawathubutukia wale wanaoswali. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao wanapuuza maamrisho ya swala zao. Alladhina hum yuraun, ambao vile vile hufanya ria. Wayamnauna almaun, nao hunyima misaada midogo midogo. Hii ni tafsiri katika sura tukufu ya Suratul Maun. Kuhusu maelezo juu ya sura hii, hili neno Al-Maun au sura hii, jina lililopewa ya Suratu Al-Maun ni neno ambalo linapatikana katika aya yake ya mwisho katika sura hii, na katika mpangilio wa sura katika mashaf ni sura 107 kama tulivyosema, lakini vile vile ni sura ya 17 katika kushuka kipindi cha utume wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Makka. Kwa mujibu wa tafsiri ya Sheikh Abdallah Al-Farisi, kimaudhui inaonyesha sura hii ni ya Madina. Kwa nini? Kwa sababu katika mazingira ya Makka hapakuwa na uwezekano wa kuufuata Uislamu kwa ria, kwani kuufuata Uislamu katika kipindi cha Makka Ilikuwa ni kama mtu umeamua kushika kaa la moto, kwa jinsi ambavyo madhila na shida mbalimbali zilizowapata Waislamu wale waliosilimu kwa wakati ule wakiwa katika mji wa Makka. Katika mazingira ya Madina ambapo dola sasa ya Kiislamu ndio ilikuwa imedhihiri baada ya kusimama dola ya Kiislamu, wakatokea sasa wanafiki ambao waliufuata Uislamu kwa kujionyesha. Dhahiri ni Muislamu, lakini ukiangalia katika nafsi yake au ndani ya nafsi yake hakuwa katika Uislamu au hakuwa ni Muislamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa mazingira yalivyo, ikawa inaonekana kwamba sura hii ni sura ambayo imeteremka katika upande wa Madina kulingana na maudhui ya sura hii. Sasa tuangalie mafundisho au mafunzo yanayopatikana katika sura hii, sura tukufu ya Suratul Maun. Sura hii inaanza kwa swali: je, unamuona yule anayekadhibisha dini? Swali hili yakafuata majibu kwamba ni yule anayewanyanyasa mayatima. Pili, asiyewaangalia maskini kwa jicho la huruma. Tatu, anayepuuza sala. Nne, anayefanya ria, anayejionyesha. Na tano, ni yule anayenyima misaada midogo midogo. Kwa kuzingatia swali hili na majibu mbalimbali yaliyofuatia, tunajifunza kuwa ili mtu awe muumini wa kweli wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na akawa na imani ya dhati ya kuamini siku ya mwisho, muumini huyu hana budi kuwa makini na mambo haya yafuatayo. Kwanza, kuwahurumia na kuwafanyia wema mayatima. Mu'min hana budi kumhurumia na kumfanyia wema mayatima. Tunaweza tukajiuliza, yatima ni nani? Yatima ni mtoto aliyefiwa na wazazi wake, hasa baba, na kabla hajafikia baligh, kwa maana kabla hajaanza kupata ufahamu na ile baligh, kwa maana tunafahamu mtu akiwa baligh anakuwa katika mazingira ya namna gani. Kwa anayefiwa na wazazi wake wawili, hasa upande wa baba, na vile vile akawa hajafikia baligh, hajaweza kujitambua barabara, basi huyu anahesabika kwamba ni yatima. Sasa msisitizo wa kuwatendea wema mayatima, mbali na sura hii, vile vile hakuacha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwasisitiza maswahaba na Waislamu waliofuatia, kama ambavyo tunajifunza katika hadithi hii ya Abu Huraira radhiallahu anhu, ambapo amesimulia kuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, kaya au familia bora kuliko zote ni ile ambamo anatendewa wema yatima, na kaya mbovu kuliko zote ni ile ambapo ananyanyaswa yatima. Hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Ibn Majah. Pili, kuwahurumia na kuwasaidia maskini na wale wote wenye upungufu wa mahitaji ya msingi ya maisha, hususan chakula, ni funzo lingine la pili tunalojifunza katika maelezo au ujumbe unaopatikana katika hii Suratul Maun, ambayo jambo la kwanza tulisema ni kuwahurumia na kuwafanyia wema mayatima kama hadithi iliyotoka kuelezea. Lakini jambo la pili ni kuwahurumia sasa na kuwasaidia maskini na wale wote ambao wana upungufu wa mahitaji mbalimbali ya kimaisha. Na haya tunajifunza katika aya nyingi sana katika Qur'ani, Kuwa waumini wa kweli ni wale ambao wanasimamisha sala na kutoa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaruzuku kwa ajili ya kuwapa wale wanaohitajia. Pia tunajifunza katika hiyo hiyo Qur'ani kwa mtu anayeogopa akhera ni yule anayewalisha maskini pasina kutarajia malipo au shukurani kutoka kwao au kutoka kwa mtu yeyote yule. Haya utarejelea katika Qur'ani sura ya 76 aya ya 5 mpaka aya ya 11. Funzo la tatu tunalolipata kutoka maudhui katika surati hii, Suratul Maun, ni muumini hapaswi kupuuza swala. Muislamu hapaswi kupuuza swala. Kutopuuza swala ni kuisimamisha swala yenyewe, kwa maana swala ukiiswali vizuri kwa shurut na kwa nguzo na kwa taratibu zote ambazo zimeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndipo tunasema swala imeweza kusimama barabara. Ili swala iweze kusimama vizuri, inatakiwa itekelezwe kwa ukamilifu wake, kama tulivyosema, kwa sharti zake, kwa nguzo zake, na vile vile ule unyenyekevu na khushui ambayo muumini anapaswa awe nao wakati wa muda wote anaposwali. Bila kuzingatia haya, mtu akiswali bila kuyazingatia haya mambo matatu tuliotoka kuyabainisha, huyu anahesabika kwamba ameipuuza swala, na ni ishara kuwa haamini hata siku yenyewe, siku ya malipo. Funzo la nne tunalolipata katika suratu hii, Suratul Maun, ndugu wasikilizaji na watazamaji pamoja na wale wanafunzi wanaotufuatilia wa kidato cha pili, mu'min anapaswa ajiepushe na mambo ya ria, kufanya amal kwa makusudio ya kuwaonyesha watu ili uonekane kuwa ni mwema kuliko vile ulivyo. Hii ndio maana ya ria. Na kwa namna nyingine tunasema ria ni katika aina ya shirki na pia ni katika aina ya wizi. Kwa maana badala ya wewe kuwa na ikhlas ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unafanya ibada zile, matendo yao yale ya kiibada, hususan hii swala, kwa kuwaelekezea watu fulani. Manake umeiba, umemwibia Allah ile nafasi yake, umeenda kuwapa viumbe ambavyo havina sifa ya kuabudiwa au kufanyiwa ibada kama hizo. Tunatakiwa tufanye ibada zetu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutarajie malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu anayefanya ria siku zote huwa amini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa mema yake anayoyafanya, kwa sababu mtu huyu anatarajia malipo kutoka kwa watu. Kwa hivyo akiona kwamba hamna wa kumlipa kwa wema atakaofanya, hafanyi hata kama ni wajibu wake ambapo anapaswa aufanye. Huyu ndo mtu ambaye ni mtu wa riaa. Kwa hiyo muumini hapaswi kuwa na sifa kama hii. Funzo la tano ni kwamba mu'min anatakiwa au mwepesi wa kuwasaidia watu kwa kila msaada anaohitajia, na hasa ile misaada midogo midogo ambayo una uwezo au ana uwezo wa kuwa nao, kuwasaidia majirani, vitu mbalimbali na kadhalika. Mtu bakhili ni muongo, kwani kila anapoombwa msaada wa kitu chochote mara nyingi anadai au hudai kwamba hana. Wakati huo huo hicho kitu huendekawa nacho. Na mtu mchoyo huwa haamini kuwa kuna malipo ya akhera, ambapo mtu atalipwa kwa kila wema aliofanya kwa ikhlas, Kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, tuangalie mafunzo kwa muktasari ya sura hii. Kwanza, imani katika Uislamu inadhihirishwa na matendo na si maneno wala matamanio. La pili, muumini wa kweli ni yule anayewajali binadamu wenziwe wanapokuwa na matatizo, hususan wale wasiojiweza. Funzo la tatu kwa muktasari, swala ni lazima itekelezwe kama ilivyoagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume kwa kuchunga sharti na nguzo na khushui. Funzo la nne ni kila muumini analolifanya katika kila kipengele cha maisha yake ya kibinafsi, kifamilia na kijamii ni ibada na atalipwa na Mola wake endapo atalifanya kwa ikhlasi na kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.